Habari za mchana mtazamaji wa Manara TV, moja kwa moja kutoka katika ukumbi huu wa JNICC hapa Posta, ukumbi maalum ambapo klabu ya Young Africans utafanya mkutano wake mkuu siku ya Jumamosi, siku ya kesho katika ukumbi huu wa JNICC. Nikukumbushe tu mtazamaji wa Manara TV, mkutano wa klabu ya Young Africans pamoja na wanachama ni klabu imepiga hatua gani, maendeleo gani, wapi waweke sawa. Basi mambo yote yatafanyika kesho hapa hivi. Tuzame ndani tuweze kuongea na afisa habari wa Young Africans. Maandalizi yako vipi mpaka kufikia hivi sasa, utaratibu wa kufika kesho, nani anatakiwa kuingia, nani hapasi kuingia, na mambo kadhaa tutaenda kugusia ili tuweze kufahamu kwa undani Young Africans ni kitu gani hasa ambacho anaenda kushare na wananchi, viongozi. Yes, mtazamaji wa Manara TV, tayari tupo ndani ya ukumbi wa JNICC ambapo mkutano mkuu wa klabu ya Young Africans pamoja na wanachama utafanyika siku ya kesho. Basi tuweze kuzama ndani kwa pamoja ili tuweze kujua afisa habari ana nini la kuambia wanachama, ana nini la kuambia wananchi ambao wote masikio yao pamoja na macho yakiangazia kuelekea katika mkutano wa kesho. Yes, na tumezama ndani sasa. Lengo letu ni moja tu, kukuhabarisha. Huu unauona hapa ndio ukumbi maalum ambao utatumika siku ya kesho kwa club ya Young Africans pamoja na uongozi wake kwa ajili ya kuzungumzia masuala mbalimbali ya klabu, maendeleo na nini hasa wakifanya kuelekea katika msimu ujao. Fuatana na mimi Pablo Almas kupitia Manara TV ili niweze kukujuza ni mambo mangapi hasa ambayo utayajua mtazamaji wa Manara TV. Ukumbi ndo huu, klabu ya Young Africans pamoja na wanachama wanaenda kukutana siku ya kesho. Afisa habari wa Young Africans ALLY Kamwe analipi la kuambia wanachama, analipi la kuambia viongozi kuelekea katika mkutano wa kesho. Mimi ni Pablo Almas na hii, yes, mtazamaji wa Manara TV, tayari tupo ndani ya ukumbi wa JNICC. Nilikwambia tu kwamba tutaenda kupata maelekezo mafupi kutoka kwa afisa habari wa Young Africans ALLY Kamwe. Ataenda kuongea na wananchi, wanachama pamoja na wadau wa soka kuelekea siku ya kesho adhimu kabisa kwa klabu ya Young Africans. Ni mkutano mkuu ambao unawakutanisha wana Yanga wenyewe. Nimepata bahati ya kukalia hichi kiti ambapo kwa siku ya kesho viongozi mbalimbali na watu ambao wenye kuipenda klabu yao watakuwa wameketi hapa kwa masuala mbalimbali yanayohusiana na klabu yao. ALLY Kamwe, asalamu alaykum sheikh.
Wewe upendi Yanga eh? Maana ni timu ya wananchi sha. Wewe si mwananchi?
Mimi ni Mtanzania.
Mwananchi.
Mtanzania.
Aha. Kwa hiyo ukienda kuulizwa pale kwenye NIDA mlikuwa mnaandikishwa, ulikuwa unajibu.
NIDA, kwenye NIDA pale wanauliza nchi yako ni nchi gani?
Aha.
Mimi ni Mtanzania.
Sasa sio nchi, si ni mwananchi? Sasa
Sasa hapo kuna mawili, kuna mwananchi afu kuna mwenye nchi.
mwananchi ndo mwenye nchi. Yaani wa alaikum salaam, bwana vipi?
Asalamu alaykum. Umependeza sana ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu, asante sana alhamdulillah.
Na nimegundua kwamba hizi kanzu zina wenyewe.
Kabisa, na wenyewe ndo sisi hao.
Nyinyi ndio wenye kanzu.
Sisi ndo wenye kanzu na tukivaa tuna. Unajua kanzu hii bwana, kanzu hili ni vazi ambalo ukilivaa tu linakupeleka kwenye utakatifu. Unaelewa eh? Kwa mimi nilivyolivaa hivi kwa sababu ni mtakatifu, nimeelekea tayari kwenye utakatifu. Kwa hiyo nimenyoosha maelezo.
Mtu kama mimi
Mgeni aloingia naimba ni mgeni, tumia neno mgeni eh.
yule dada.
Ehe, tuendelee.
Na umesema wewe ni mtakatifu.
Takatifu unajua watu shehe.
Basi itanibidi na mimi niwe hivyo. Bwana Kamwe, wa Tanzania, mashabiki wa Young Africans, viongozi pamoja na wanachama wote wanajua kwamba kesho ni kama siku ya wananchi, mkutano mkuu ambao unahusiana na klabu ya Young Africans pamoja na wanachama wake, lakini wengi wao bado hawajajua nini hasa ambacho kitaenda kutokea siku ya kesho. Na Manara TV tumepata bahati ya kuongea na afisa habari, ongea na wananchi, ongea na wanachama ili waweze kujua Young Africans ni nini hasa ambacho anaenda kuzungumza siku ya kesho.
Kwanza shukrani sana Manara TV kwa kufika hapa kwenye eneo husika, kwa sababu kuna wengi wana ripoti lakini wako mbali. Nyinyi mmekuja siku moja kabla ya mkutano mkuu ndani ya ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere.
Kwa kifupi unaitwa JNICC. Ni ukumbi ambao mkubwa umehodhi matukio mengi makubwa hapa nchini kwetu. Kesho mkutano mkuu wa Young Africans utafanyika ndani ya ukumbi huu. Mkutano mkuu wa mwaka kama ambavyo katiba ya Young Africans inaelekeza, na tangu uongozi huu wa Young Africans uingie madarakani chini ya Engineer Hersi Said, kwa maana ya uongozi ambao umeingia ukiwa na badiliko ya katiba mpya ambao tuletea kwa mara ya kwanza Young Africans kuwa na mabadiliko pia ya uendeshaji, kwa maana ya kuwa na rais, makamu na wajumbe wetu wa kamati ya utendaji ambao baadaye watakwenda kutengeneza bodi ya Young Africans ya kuendesha klabu yetu. Kwa hiyo ni mkutano wa pili kimsingi baada ya uongozi huu kuchaguliwa. Sababu kumbuke last year baada ya uchaguzi kuna mkutano wa mwaka ulifanyika pale uongozi wa Young Africans. Lakini huu wa safari hii ni wa pili, lakini ni wa kwanza wa kipekee. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya kipindi cha mwaka mmoja uongozi ambao sisi wanachama tuliuweka madarakani kwa maana ya kikatiba ya kupiga kura. Sisi wengine tumeajiriwa, lakini kimsingi ni wanachama Young Africans. Wao ndio viongozi ambao tuliwachagua na kuwapigia kura. Katika kipindi cha mwaka mmoja wanakuja kuzungumza na sisi yale ambayo tuliwaagiza wakayafanya, wameyafanya kwa kiwango kipi. Na kama unafahamu, hii ni klabu ya mchezo wa mpira wa miguu. Kubwa ambalo wanachama walihitaji ni kushinda. Timu hiyo imeshiriki vipi na kuperform vipi kwenye mashindano ambayo walikuwepo. Kwa hiyo ni assignment ya viongozi wanakuja kuleta feedback kwa wanachama wetu. Lakini pia nafasi ya kujua maendeleo ya klabu yetu kipindi cha mwaka mmoja. Maendeleo ya timu hayahusishi tu kwenye kuperform kwa maana ya kuchukua mataji na kila, lakini maendeleo pia ya kiuchumi, maendeleo pia ya kimiundombinu, klabu inapigaje hatua sasa ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo kesho ni siku maalum kabisa, siku kubwa ya wanachama Young Africans kuja kuzungumza, kuwasikia na kujadili pamoja na uongozi wao ambao waliweka madarakani.
Ni siku kubwa na siku maalum kwa wanayanga. Kuna mlango mkubwa sana pale ambao utakuwa unatumika kuwakaribisha watu ndani. Ili uweze kuwa na sifa za kuingia katika mkutano huu, unatakiwa uwe mtu aina gani katika klabu ya Young Africans?
Swali zuri sana. Sisi baada ya kufanya mabadiliko ya katiba ya klabu ya Young Africans, tulitengeneza pia mfumo mzuri wa wanachama wetu kuhudhuria mkutano mkuu. Na huu mfumo tuliupata kuanzia kwenye kuyatambua matawi yetu ambayo yamejisajili kwenye mfumo wetu wa kidigitali. Haya matawi ili yaweze kukamilika kuitwa tawi na club kulitambua kupata ile certificate yake, lazima tawi liwe na wanachama 100, wafanye uchaguzi, wachague viongozi. Kwenye hao viongozi wanatoka wawakilishi watano kwenye hao viongozi kuja kwenye mkutano kwenye kila tawi. Mwenyekiti kama mwenyekiti na wajumbe wa mkutano mkuu ambao wanatoka kwenye tawi. Kwa hiyo sisi tuna mfumo mzuri sana wa wanachama wetu kuattend kwenye mkutano mkuu. Na kesho ndo kwa mara ya kwanza tunakwenda ku practice. Ni tofauti na vilabu vingine, kila mtu aliyekuwa hai anaweza kuhudhuria mkutano. Unaelewa? Mtu yote ambaye anapumua anaweza kwenda kwenye mkutano mkuu. Huku Yanga ni tofauti. Tuna mfumo mzuri kabisa ambao unaweza kuaccommodate wanachama wetu kuhudhuria na kuja kudiscuss maendeleo ya klabu yetu. Kwa hiyo matawi ambayo tuko nayo ambayo so far kesho pia kwenye ripoti ile ya kamati ya utendaji yatatangazwa kwamba kwa mwaka mmoja tuna matawi mangapi. Haya matawi ndiyo yanakwenda kutoa wawakilishi watano kwenye kila tawi, na wawakilishi watano wamechaguliwa kutoka kwenye matawi yao. Kwa hiyo wanachama huko wana imani nao, watakuja hapa. Kwa hiyo wakati wao wako majumbani wanafuatilia habari kwenye vyombo vya habari, mkutano unavyoendelea, wanajua kabisa wana wawakilishi wao. Yaani kimsingi Yanga ni kesho tuna kama kibunge chetu hivi. Unaelewa? Kwa hiyo kama wewe umetoka Mtwara unawakilisha tawi lako labda la Mtwara mjini, ina maana unajua kabisa kuna wanachama wako umewaacha nyumbani ambao wanakusikiliza na wamekupa maoni yao. Bwana, nenda Dar es Salaam, nenda na kitu hiki kwa wape viongozi wetu. Kwa hiyo ni mkutano wa kwanza ambao naamini kabisa utatoa somo kwa vilabu vingine, sio tu vya Tanzania, vilabu vingine vya barani Afrika, namna gani klabu inaweza ikakusanya mkutano wake mkuu, klabu za wanachama ikakusanya mkutano wake mkuu. Lakini la pili ni mkutano ambao kwa mara ya kwanza mimi nimepata nafasi ya kuona planning ambayo iko hapa na kuhakikishia hakujawahi kutokea mkutano wa klabu ya mpira wa miguu kwenye standard ambayo utaiona kesho. Hakujawahi kutokea nchi hii. Kwa hiyo kesho sio tu wanachama wa Yanga kukaa kwenye TV, na viongozi wengine wote wa mpira wa miguu wote na mashabiki wao kesho wachukue peni na karatasi.
Waanze kuona setup na organization ya event kama hii itakavyokuwa imepangwa.
Yani wa take note.
Shekhe, ndo kazi ya Yanga. Sisi Yanga ni kutoa somo kwa watu. Pen na karatasi ni muhimu kesho. Mapema 3 kamili asubuhi uko mbele ya TV, sababu hujaalikwa, hauna haki ya katiba kuhudhuria. Kwa hiyo kuwa na pen na karatasi ukiwa na mwakilishi wa klabu nyingine, unakaa unaandika pale, sasa bwana, nimeona kuna hiki, kuna hiki, mfumo wa watu kujipanga nje kuingia ndani uko hivi. Nimeona planning pale event ilivyoandaliwa iko hivi, setting arrangement yake ikoaje. Kwa hiyo vitu vyote hivyo shekhe, kesho watu wanakwenda kujifunza.
Kamwe miezi kadhaa nyuma ulisikika kusema kwamba alipo engineer na mimi niko hapo hapo. Tangia awe rais ni takriban mwaka sasa, mabadiliko mengi kwa upande wako. Unaona bado engineer ana nafasi kubwa na ya kuboresha mambo mengi katika klabu ya Young Africans, na kwa nini unaamua kutembea naye njia moja?
Mimi swala la kwanza hilo nafikiri wenye haki ya kulijibia ni wanachama wengi, kwa sababu mimi ni mtendaji wake wa chini. Nikizungumza kwamba ana haki ya kubakia, watu wanaweza katafsiri, mtoto kashaanza kuwa chawa huyu. Unanielewa? Lakini naamini kazi anayofanya engineer ni kazi ambayo haihitaji introduction. Yaani hauhitaji kumtambulisha na kuanza kuwapia. Wallahi engineer anafanya kazi. Kazi yake inafanyika na haihitaji introduction. Kwa hiyo kila mwenye macho na masikio, wala hahitaji uwe na akili timamu. Wewe na macho na masikio, si unaona? Jambo zuri utaona hata ukiwa mwehu. Wewe utajitia wehu, ukiona kazi inayofanyika na Engineer Hersi Said chini ya utawala wake, utaiona Young Africans inavyokwenda. Utaona. Kwa hiyo wewe ukiwa na masikio tu unasikia kwamba Yanga yupo Algeria anacheza finali, unajua hiyo ni kazi ya engineer. Yanga amefanya paredi mbili za kihistoria, uone unasikia, unajua hiyo ni kazi ya engineer. Yanga amemkanda Azam finali ya Azam Sports Federation, unasikia. Yanga amechukua ubingwa mechi mbili bado, unasikia. Yanga amevunja rekodi sio ya kujaza uwanja, unasikia. Kwa sababu shekhe, uongozi wa engineer mwaka mmoja kwenye wiki ya wananchi mpaka leo hakuna klabu iliyoweza kuvuna mapato mengi kwenye event ya kimpira kama ile Yanga Day ya msimu uliopita. Hakuna. Ni zaidi ya milioni 500. Hizo namba shekhe zipo N-card. Hatutunzi sisi, wanatunza N-card ambao wana mfumo watu kuingia. Ile namba maana yake inakuonyesha kwamba thamani ya club, brand yetu imepanda wapi. Sasa ni kazi ya engineer. Lakini sio engineer peke yake, yeye anafanya kazi na watu. Yupo makamu wa rais Zanzibar Finest Arafat Haji, wapo wajumbe wa kamati ya utendaji. Hawa watu hawa hamuwasikii sana, ndo strength ya Young Africans. Kwa mfano wajumbe wa kamati ya utendaji, pengine mnaweza mkawa mnawajua wachache tu. Ba kuwaona, yule kama mjumbe wa Yanga Muniri, huyu sio Alex Ngai, huyu Yanga Makaga, huyu sio Rogers Gumbo. Hawa watu kinachowatambulisha wao ni kazi. Sio, anaelewa? Hawa sio wajumbe wa kujifanya kujimwamba fayo akiona mic wanataka kuongea. No, hawa wajumbe kinachotambulisha ni kazi. Well, last time umeona Arafat Haji anafanya interview lini? Hamna, ametulia, anajua kazi yangu ya msingi ni kusupport idea ambazo tuko nazo, twende mbele, klabu iende mbele. Kwa hiyo huu umoja ambao kwenye uongozi wetu huu, wanachama wao ndio wataona kazi inayofanyika. Lakini swali lako la pili la msingi sasa, kwa nini huyu mtu mimi nimeamua kwenda naye? Engineer hajafikia kwenye uzee, ni kijana mwenzetu. Tuna tofauti ya umri, lakini kwenye group ya vijana ni kijana mwenzetu. Sisi vijana, kitu cha kwanza ambacho kinatufanya tunaamka asubuhi, tunakwenda kupambana kufanya kazi na nini, kwa umri wetu huu sio hela. Nini tuna kifanya tuamke asubuhi tukapambane ni legacy. Yaani kwenye nyakati ambayo tulikuwa na nguvu, tulikuwa na uwezo wa kufikiria vizuri, tulikuwa na uwezo wa kupambana, tuliacha legacy gani? Tutakumbukwa uzeeni kwa kitu gani? Unaelewa? Fedha shaka zinakuja tu. Fedha ndio maana watu wanaweza kuzipata utotoni, ukazaliwa ukazirithi kwa babako, au ukazipata uzeeni. Unaelewa? Kwa hiyo fedha ule ukatumia, fedha zinakuja tu, unaelewa? Lakini hii period ya ujana, vijana wanachokitafuta ni legacy. Unataka kukumbukwa kwa kitu gani? Sasa ukipata dira ya Engineer Hersi Said, akikuelezea vision yake kwenye hii club, nje ya mpira akikuelezea nini ana focus kufanya kama kijana, unaona yes, huu ndio mtu sahihi wa kuambatana naye. Na kwenye mafanikio shekhe, ambatana na watu ambao wanakwenda kwenye mafanikio. Ndio kitu ambacho vijana tunakosea. Sio kila mtu unaambatana naye, ambatana na mtu ambaye anakupeleka kwenye. Sasa wewe shekhe upo na Abduli Mkenge siku nzima, siku nzima kwenye maisha yetu mtadiscuss miogo, mkimaliza miogo mtakwenda kudiscuss kwenda kidimbwi, kidimbwi mtakwenda kudiscuss sijui wapi wapi.
Masaa 24 yameisha. Hamjajijenga na hamjajenga nchi inayowategemea.
Yaani kifupi hatupiga hatua.
Yaani nyie wenyewe hamjajijenga, lakini pia hamjajenga nchi inayowategemea. Kwa hiyo vijana, na hii tumie kuambia vijana wenzangu, umri ambao tuko nao sio umri wa kutafuta hela, ni umri wa kutengeneza legacy. Na hii legacy yetu kimsingi ndiyo njia ya kutuletea hizo hela. Yaani unatengeneza kumbukumbu yako kwamba hii kumbukumbu yangu ita last milele. Wewe shekhe, saa hizi ukianguka, Mwenyezi Mungu akikuchukua mbele za haki, watu hawatakukumbuka kwa hela ambazo umetengeneza duniani, utakumbukwa kwa mambo ambayo umeacha. Sasa haya mambo ukiyafanya vizuri, hela itakuja. Kwa huyu bwana Engineer Hersi Said, whether tuko Yanga au hatuko Yanga, bado ni mtu sahihi kwa vijana kumfata na kuzungumza naye na kumuomba ushauri kimaisha, kimaendeleo, kinini, ni mtu sahihi sana. Kwa hiyo klabu ya Yanga nilikuwa nawaambia wanachama, katika kitu mlifanya ambacho kilileta mageuzi makubwa kwenye klabu yetu ni siku tulioamua sasa huyu awe rais wetu na hawa wawe viongozi wetu.
Msimu uliopita, mkutano uliopita kulikuwa na surprise na nimekuona jana umepost pale kwamba ni muda wakubwa huu tena. Watu wamemisi vitu, tutarajie nchi imepoa.
Nchi imepoa, nchi imepoa sana, pako kimya mno, yani pako kimya. Baada ya sisi kumaliza parade la pili.
Thank you zinaendelea, nchi inapoaje?
Thank you ndo kama hizi, we mchezaji legend kabisa wa klabu unamwambia ukamwage kidimbwi. Kweli it makes sense. Nchi inapoa, vitu vya ovyo vinaendelea vingi.
Lakini kama vile uongozi ulikaa chini
Legend, wewe sikiliza, legend wa klabu she, unaambia tuagane kidimbwi. Wewe ungeweza? Mimi taarifa nimeipata jana ile, nikasikitika sana.